Bro mmoja hivi anaitwa Musa, dogo mpole, hana makuu, anakaa na mamake kwenye kijiji kimoja hivi ambacho kina roho mbaya. Watu wa kule hawapendi wageni, hawapendi maswali na kila mtu anaishi kivyake. Kuna siku moja hivi Musa akiwa amelala fofofo, akaanza kusikia mluzi masikioni mwake, kama kelele ya kitu kinatembea ukutani hivi. Akadhani labda ni mende au mjusi, akapuuzia, lakini kumbe ni mjusi wa kichawi, mnyama mwenye uwezo wa kuingia ndani ya mwili wa mtu kupitia sikio. Ghafla tu mjusi akaingia moja kwa moja kwenye sikio la Musa. Yaani mwanangu sio mchezo. Alijibana kisayansi hadi damu ikaanza kutoka masikioni, na wapo ndio kwa mwanzo wa balaa. Kuanzia hapo Musa akaanza kubadilika, haongei na watu, macho yake yamebadilika rangi, na kila siku anashtuka na kichwa kinamuuma, yaani kama vile kinataka kupasuka. Mamake akawa nadhani labda inawezekana ni stress tu mawazo, kumbe Musa tayari ameshapandikizwa pepo la kisasa kutoka kuzimu. Musa akaanza kuonesha nguvu za ajabu, anajua mambo hata kabla haijatokea, anapiga watu waliomzidi nguvu na anapata zile flashback za watu ambao tayari walishakufa. Kijiji kikaanza kuchafuka, watoto wanapotea, watu wanakufa kiutata, na kila tukio linataja jina moja tu, Musa. Musa alikuwa na randaranda usiku akiwa amevaa kaptula tu, jicho moja jekundu, alafu anacheka mwenyewe kama kichaa. Sasa mjusi ulianza kuonesha nia ya kweli, ukimtuma Musa akamilishe kazi ya mwisho ili apate nguvu kamili. Kafara yenyewe ni kumtoa kafara mtu wa damu yake, yaani mama yake mzazi. Siku ya tukio mvua ikaanza kunyesha bila hata radi. Ukinywa maji ya bomba unahisi yamepoa kama barafu. Hiyo hapo ni ishara kwamba mambo yapo sawa. Musa alitoka chumbani mida ya saa 8 usiku akitaka kwenda kumchinja mama yake. Mama yake akamwona kwenye korido akamuita, "Musa, unaenda wapi usiku huu?" Dogo akacheka kimya kimya, akamwangalia mama yake macho kwa macho, akasema, "Leo ndo mwisho wako mama." Mama huyu akakimbilia chumbani, akavuta Biblia ambayo alikuwa amepewa na bibi yake, lakini ukurasa mmoja ulikuwa umeshaungua tayari. Mama kukaa kufikiria sana, alijua hii tena sio ishu ya mwanae kuchanganyikiwa. Hapa mashetani yameweka makazi rasmi. Alianza kusoma Zaburi 91 kwa sauti ya kutetemeka, lakini maneno yakawa yanageuka mdomoni mwake. Badala ya kusema atakufunika kwa mbawa zake, alikuwa anatamka atakutafuna kwa makucha yake, bila hata mwenyewe kujua. Musa alikuwa tayari ameshapokea uso wa binadamu. Alikuwa anatoka jasho na damu, meno yamemuota kama fisi, na sauti yake ilikuwa kama ya watu wanne wakiongea pamoja. Mlangoni mama anasikia sauti ya miguu inakaribia. Mlango unagongwa polepole. "Mama, fungua, si ni mimi mtoto wako?" Mama akapiga kelele za Yesu, akakimbilia dirishani, lakini mbele ya dirisha amesimama mjusi yule yule wa mashetani, akiwa sasa mkubwa kama mtoto wa miaka 5 hivi. Mjusi ukasema kwa sauti ya kishetani, "Muda wa pana umefika, muda wa damu, muda wa mwisho." Ghafla giza likatanda, umeme ukakatika na mlango ukafunguka wenyewe. Musa akaingia na mjusi ukiwa kichwani kama vile taji eti, mikono yake na miiba, na akasema, "Mama usijali, nitakutoa kwa heshima." Wakati Musa anakaribia pale ambapo mamake amejificha, nyumba nzima ikaanza kutetemeka kama lile tetemeko la Kagera. Mabati yakawa yanalia juu, milango inafunguka na kujifunga yenyewe. Sura ya Musa ikaanza kuonekana mara tatu tatu tofauti, moja inacheka, moja ikilia na moja ikimwambia, "Mama, mbona ulikataa kunipatia jina la ukoo la babu?" Mama alikuwa kalala sakafuni akilia kimoyomoyo na kumwomba Mungu asimwachie. Ndani ya pochi yake kulikuwa kuna msalaba mdogo. Kwa haraka akauvuta na kumshika nao Musa usoni. Musa akapiga kelele za ajabu, mjusi kichwani mwake ukaruka na kutoweka huku ukitoa moshi mweusi. Musa akaanguka sakafuni akazima. Mama akaanguka juu yake akijua mwanaye amesharejea. Lakini sekunde chache baadaye Musa alifumbua macho, lakini hayakuwa ya kawaida, yalikuwa ni macho ya mjusi. Akasema kwa sauti ya kiumbe, "Umekosea sana, sasa utarithi pana, sio mimi tena." Ghafla taa zote zikawaka, zikawa zinamulika kwenye kila kona ya nyumba, na kwenye ukuta ukaandikwa kwa damu, "Damu ya ukoo huwaga ikwepeki." Baada ya kuona mwanae Musa amerudi na macho ya kiumbe cha giza, mama wala hakukimbia, aliinama tu, machozi yakimtoka, akamwambia, "Kama ni mimi unanitaka niuwe tu, lakini roho ya mama ifanye agano na shetani." Musa akasimama taratibu, akasogea hadi sakafuni alikoangusha ule msalaba, akaupiga teke. Msalaba ukaruka hadi kwenye ukuta na kutoboa taizi. Alipojinamisha kumtazama mama yake, ghafla juu ya bati kuku mweusi akaporomoka kutoka juu akiwa amefungwa kitambaa cheusi chenye maandishi ya ajabu. Musa akaanza kusema kwa sauti kama ya watu 10 kwa wakati mmoja, "Kwa damu ya kizazi agano linatimia, pana inatafuta mrithi na wewe umechaguliwa." Mama alipomgusa yule kuku, kilio cha maumivu kikasikika kama mtoto mchanga aliyezaliwa, lakini sauti haikutoka kwa kuku, ilitoka ndani ya mama mwenyewe. Ghafla akapatwa na kiwewe, Akashikwa na kitu kama kizunguzungu hivi, akapoteza fahamu. Wakati huo jirani yao mzee Majaliwa aliyekuwa mchungaji zamani na sasa fundi redio alikuwa anaona kila kitu kupitia dirisha. Alishavua ulevi miaka 10 iliyopita baada ya kupoteza familia kwa ajali ya ajabu, lakini sasa alijua kabisa kwamba kazi yake bado haijaisha. Akajitupa na Biblia yake akaingia ndani kwa nguvu, akamrushia Musa maji matakatifu ambayo alikuwepo kwenye chupa ya Fanta. Musa alilia kama simba ambaye kachomwa na mkuki, na kwa mara ya kwanza sauti yake ikarudi na kuwa ya binadamu wa kawaida. Lakini mjusi ukarudi kwa kasi na kupanda kwenye mguu wa mzee Majaliwa. Na hapo ndo mwisho kabisa wa sehemu ya kwanza. Tukutane tena sehemu ya pili.